Hata katika majimbo ambayo itadaiwa kwamba CCM wamepita bila kupingwa kwenye ubunge, kampeni zetu za urais zitaendelea, zinaendelea, na chama kitakuwa na haki ya kuweka mawakala kwenye kila kituo cha kupigia kura. Na ndio maana nasema hakuna kushindwa. Hii mbinu wanaoifanya ya kuchelewesha kampeni za ubunge ama kuwaingua wagombea ni kupunguza kidogo nguvu ya kampeni za urais kwenye yale majimbo ambayo wameingua wagombea, lakini sio kuziondoa, sio kuziondoa. Nguvu yetu ya kikampeni bado itaendelea katika kila jimbo nchini, na sasa mmeona mgombea urais ameanza mzunguko wa jimbo kwa jimbo. Tutakwenda nao jimbo kwa jimbo, bampa tu bampa. Tutahakikisha kwamba tunaweka mawakala majimbo yote ya uchaguzi kila mahali ili kushinda urais na kuongoza nchi. Sasa kwa majimbo tulionayo, pamoja na kuwa tunadai haya majimbo ambayo tunataka rufaa ziamuliwe, kwa majimbo ambayo tayari wagombea wetu wanaendelea na kampeni huko nchi nzima, na kwa matumaini ya ushindi tulionayo, hata kama wakifanya hujuma ambayo siamini watafanya, sasa tumeshaanika nini wanataka kufanya, naona wataona aibu kufanya wanachotaka kufanya. Hata kama watafanya hujuma, bado Lissu akishinda urais anao uwezo wa kuunda serikali. Kwa idadi ya majimbo tulionayo ambayo wagombea wanaendelea na kampeni, kwa idadi ya majimbo ambayo tutashinda, tunao uwezo wa kuunda serikali. Kwa tunao uwezo wa kushinda urais, tunao uwezo wa kuunda serikali. Mgombea urais tunaye na anaendelea na kampeni, tuna uwezo wa kuchukua nchi kwa kushinda urais, na tunayo orodha ndefu ya wagombea ambao wanaendelea na kampeni hivi sasa kwa nguvu kubwa, wana uwezo wa kushinda majimbo, tunao uwezo wa kuunda serikali. Pamoja na kuwa tunao uwezo wa kushinda urais na tunao uwezo wa kuunda serikali, bado tunadai haki za wagombea wetu wote hawa. Wagombea wetu za takriban 18 ambao wamerudishwa lakini hawajapewa barua. Wagombea wetu zaidi ya 20 wa ubunge ambao mpaka hivi sasa ninavyozungumza na nyinyi rufaa zao hazijaamuliwa, hawajapewa haki yao ya kuanza kampeni. Hawa tunataka warudishwe mara moja, na tumewaandikia barua rasmi tume kuhusu swala hili.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.